Saidi Lowassa, na eneo hili kama unavyoliona ni eneo ambalo vijana wanapambana hasa kwa masuala ya kilimo ili kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na ni kwa namna gani vijana wanaweza kujikimu kimaisha hasa kwa kujiajiri wenyewe. Kuna vijana wa hapa eneo hili la Ngaramtoni, maeneo ya Emaoi, ambao wameamua kujikita sana sana kwenye swala zima la kilimo na wameendelea kufanikiwa kupitia kilimo kama unavyoona hapa, mboga mboga wanauza, wanapata fedha, wanaendelea kufanya maendeleo yao wao wenyewe. Kwa hiyo mtazamaji, nikwambie kwamba wapo vijana ambao wamejitambua kabisa ni kwa namna gani ambavyo wanatakiwa kupambana hasa kwa kile walichonacho ili basi kuweza kujikwamua kiuchumi. Na vijana wa Emaoi ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano ambao wamekuwa wakifanya mambo haya ya kilimo ili basi kuweza kujipatia fedha. Kwa nini kijana mwenzangu ulale nyumbani? Una eneo kubwa, Fanya kilimo, kilimo ekolojia ili basi iweze kukusaidia. Vijana wengi hapo wanatumia kilimo ekolojia ili waweze kuwalisha walaji wao chakula ambacho hakina viambatanisho vya sumu. Endelea kufuatilia Asalo TV Online, utapata mengi zaidi kuhusiana na kilimo ekolojia.
Mimi kwa majina naitwa Michael Sanare, ni mkulima. Najishughulisha na kilimo cha mboga mboga. Kilimo cha mboga mboga kweli ni kizuri na kina faida. Kupitia kilimo hichi tunafanya mambo mengi. Ipo miradi mingine mingi tunafungua kupitia kilimo hii, tunasomesha watoto. Pia tunaendesha familia kwa ujumla kupitia kilimo hichi. Na ninawashauri vijana wenzangu, kilimo ni kizuri.
Sawa, hebu tuambie kwa mfano kipi ambacho kimekuvutia sana mpaka ukajikita kwenye kilimo?
Moja kinanipa kile ninachokihitaji mimi. Nakipenda kilimo na kupenda kwangu kilimo napata vile vyote ninavyohitaji kupitia kilimo hiki. Na hapa unapopaona tuna mboga, pia tuna parachichi kama hizi hapa, migomba hii hapo. So kilimo hichi ni kizuri, kina faida.
Naam, kuna vijana ambao hawapendi kilimo hasa kulima. Pengine unawaambiaje vijana hao?
Kweli mimi nawaambia kilimo ni kizuri, kilimo ni biashara, kilimo ni ajira tena nzuri kuliko biashara yoyote. Na kilimo ukipenda kinakupa kile unachohitaji wewe.
Sawa.
Kilimo itakupa kile unachohitaji. Wapo wamama wengi ambao sasa hivi hii ni ajira kwao. Nina wamama zaidi ya 10 na ambao kufanya kwangu kazi hii wao wanapeleka sokoni, na kule sokoni wapo wengi wanaosubiria. Sababu kupitia kilimo hichi wapo wengi ambao wana fedha lakini hawana hivi. Lakini kupitia hichi ninacho kifanya mimi, wapo watu wengi ambao wananufaika kweli. Kwa namna moja watu wengi wamejiajiri kupitia kazi ninayoifanya mimi. Mimi cha kuwashauri vijana tufanye kazi. Na tukiwa na maeneo mazuri na Mungu pia bariki, sasa hivi Arusha tuna maji mengi. Ukiwa na eneo lako zuri lipangilie, lima mboga mboga na italipa, itakulipa na utafanya vyote unavyovitaka kupitia hicho unachokifanya kazi hii.
Sawa, karibu, hebu tuambie mnatumia mbolea gani hasa kuhakikisha kwamba mnafanya kilimo hii hapa ambayo yenyewe mmefanya?
Hii ni samadi, ni mbolea ya kuku. Na hii hapa ndo tunatumia sisi wakati tunaandaa mahali pa kuweka mboga kama hizi unazoziona. Huwa tunamwaga, tunalima kuchanganya na ule udongo. Alafu baadaye tunatengeneza matuta ya kwetu, ndio tunapanda hicho tunachokiona. Kwa mfano hizi hapa unavyoziona, sehemu kubwa tunatumia hii hapa. Mbolea yetu ya chumvi kama zile kina urea. Urea tunatumia kwa kiasi kidogo mno, lakini asilimia kubwa tunatumia hii hapa. Mbolea ya kuku kama unavyoiona.
Hii mbolea ya kuku mnafanyaje hasa kwenye mashamba yenu, kwamba mnaandaa vipi hasa mpaka kuanza kutumia?
Mbolea hii tuna huwa wanavyochota katika yale mabanda ya kwao, hatuleti huwa direct tukamwaga huku mashambani, huwa tunahifadhi sehemu kidogo, alafu inakaa kwa muda. Kuna sehemu ambapo tukifikia tunajua hii inafaa kwa kumwaga mashambani, inakuwa kama tunasema si imeiva. Tunavyozitoa katika yale mabanda ya kwao kwa wafugaji wa kuku, huwa moja kwa moja hatuleti tukayamwaga mashambani. Tunakuja tunasomba labda kuondoa katika lile eneo ambalo mfugaji anafanyia, sisi tunakuja tunahifadhi shambani, tunaacha kwa muda kidogo. Baadaye tunakuja tukiangalia kama kuifukua kidogo, utajua hii imeiva itafaa kwa matumizi ya shambani. Ndipo sasa tunaweka tunamwaga katika yale maeneo, labda kama tumeyafeka vizuri, tunaandaa vizuri, tunalima kuchanganya samadi hii na udongo. Na baada ya pale huwa tunamwaga maji, na baada ya maji tunaotesha huu mmea unaouona sasa. Kwa sababu hii moja kwa moja huwa ni kavu na ina nguvu sana. Ni lazima kwanza huwa tuipoze kwa maji kidogo, hasa hii ya kuku unavyoiona. Ni tunamwaga baada ya kutengeneza matuta yetu, tunamwaga maji kidogo, alafu ndipo tupande zao kama hili ambalo unaliona.